Kama mlivyosikia hivi karibuni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alivyokuwa anatoa moja ya hotuba zake wakati anawaapisha viongozi, alizungumzia changamoto mbalimbali ambazo zipo kwenye tasnia hii ya ukuzaji viumbe maji. Mojawapo ambayo aliongelea ni kwamba ukosekanaji wa vifaranga vya samaki vya kutosha vya samaki. Kwa hiyo taarifa zitakazopatikana kwenye mkutano huu au kwenye warsha hii zitatusaidia sisi kwa mfano katika kufikia malengo tuliyojiwekea pale wizarani. Na sasa hivi katika malengo tuliyojiwekea katika miaka mpaka 2030 tunategemea kwamba tuzalishe samaki wa tani 100,000 kutoka za sasa hivi ambazo ni 17,200 kutoka kwenye tasnia hii ya aquaculture. Kwa hiyo taarifa tutakazozipata hapa zinasaidia sana katika kuratibu na katika sisi kujipanga kuelekea katika hayo malengo yetu tuliyojiwekea.
Sekta hii ni sekta muhimu sana, sekta ya ufugaji wa samaki, na nimelizungumza mara nyingi sana kwamba kama tunataka kupunguza au kuepukana kabisa na uvuvi haramu, tuhamasishe wananchi wengi waingie katika sekta hii ya ufugaji wa samaki. Tutaondokana sana sana, badala ya kukimbizana na hawa wavuvi haramu, kuwachomea nyavu, kufanya nini. Nadhani tufocus zaidi katika kuwaelimisha wananchi waingie katika sekta hii, lakini baada ya kuondosha matatizo ambayo yamekuwa ni kikwazo kwa wafugaji. Akifuga baada ya muda mfupi anasema hii ni hasara tupu. Tukiondokana na hivyo nani, na hakika kabisa kabisa sekta hii inaweza ikakua na tukaleta tija kubwa kama katibu mkuu alivyosema, hizo tonnage tunaweza tukazifikia kama wananchi watahamasishwa wengi na vikwazo hivi vikaondolewa na uvuvi haramu ukawa haupo tena, ikawa ni historia na ziwa Victoria likajaa samaki. Kama tunataka lijae samaki, basi tuondokane na uvuvi haramu kwa kutumia sekta hii ya ufugaji wa samaki na hasa ufugaji wa vizimba katika maeneo yetu haya ya ziwa Victoria.
Naishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuondoa kodi ya VAT kwenye vyakula hivi vinazoingizwa hapa nchini. Kwa hiyo serikali imefanya jambo kubwa sana. Hapo zamani tulikuwa tunanunua vyakula vya samaki kwa bei kubwa sana, lakini sasa kwenye kikao hiki tutajadili pendekezo la kuiomba tena serikali iondoe 10% ya gharama ya uingizaji wa vyakula, import duty. Hiyo ikiondoka 10%, ile VAT imeondoka, tunawashukuru sana serikali, lakini wakituondolea 10% gharama ya uingizaji, bila shaka chakula kitauzwa kwa bei chini ya $1, na ndio kilio hasa cha wafugaji wa samaki Tanzania, bei ya chakula iwe chini ya $1 au chini ya $1 kwa kilo moja ya chakula cha samaki. Hapo tutafuga samaki tukiwa tunashangilia.